Naam, karibu tena. Mbunge wa Kesses Swarup Misra amejipata matatani baada ya mpango wake wa kusambaza chakula kusaidia Wakenya wanaokabiliwa na wakati mgumu kutokana na ugonjwa wa korona kusimamishwa na kamishna wa Uasin Gishu Abdi Jaldesa. Mpango huo umesitishwa kwa kile Jaldesa anasema ni kuweka maisha na ya wazee kwenye hatari ya kuambukizwa virusi vya korona. Ben Kirui na mengi zaidi.
Ni mpango wa nia njema ulionuia kuwasaidia wakazi wa eneo bunge la Kesses kupata angalau chakula cha kuwasukuma kwa siku kadhaa wakati huu mgumu wa ugonjwa wa korona. Lakini ni zoezi ambalo limemweka mbunge Swarup Misra mashakani. Usambazaji wa chakula kuwafikia wakazi katika sehemu tofauti ukitajwa kuvunja agizo la kutokongamana.
We had certain concerns that if people are called together, the issue of social distancing will be violated.
Hivyo mpango huo umesimamishwa mara moja na kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Abdi Jaldesa hadi pale njia mwafaka wa kusambaza chakula itapatikana.
Let this food be taken to individuals in their respective wards.
Mbunge huyo hata hivyo ameomba msamaha baada ya kuonekana akimtishia afisa mmoja wa polisi aliyetaka kujua iwapo mbunge huyo alikuwa na kibali cha kuendesha zoezi hilo.
I personally, for that reason, very remorseful, apologetic, and asking for forgiveness because they are government servants, they are doing good work, they are serving our constituency cases.
Chakula hicho kinachogharimu shilingi milioni 30 kulingana na mbunge huyo kilinuiwa kuwafaidi watu zaidi ya 12,000 wakiwemo wazee kwa kipindi cha mwezi mmoja. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.